Tiga nĩ njetagĩrĩra iria Ngai athanĩte na iria ciugĩtwo igũrũ. Bwana asifiwe. Ndiposa nimekuambia sio kutafuta baraka. Usitafute baraka, cha baraka zikutafute. Bwana asifiwe. Leo silalangi njaa. Kana kanyoni gatiremaga na gatihandaga no nĩ karĩaga na gakanyua. Bwana asifiwe. Kwa sababu nimeshaingia katika shamba lake na kulima roho za watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, twende katika kitabu cha Marko. Marko 2. Marko 2, Marko 3 mstari wa 21.
Basi watu wa jamaa yake walipopata habari hiyo, wakatoka kwenda kumchukua, maana walikuwa wanasema kwamba amepatwa na wazimu. Nao walimu wa sheria waliokuwa wametoka Yerusalemu wakasema, ana Beelzebuli.
Unasoma
Marko 3 kuanzia 21.
Marko 3 Hebu anzia hapo 20.
Kisha Yesu alikwenda nyumbani, umati wa watu ukakusanyika tena, hata Yesu na wafuasi wake wasiweze kupata nafasi ya kula chakula. Basi watu wa jamaa yake walipopata habari hiyo, wakatoka kwenda kumchukua, maana walikuwa wanasema kwamba amepatwa na wazimu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mpaka watu wao, mpaka kina mama yake, baba yake, ndugu zake walikuwa wanataka kuenda kumchukua kwa sababu walikuwa wanasema amepatwa na wazimu. Wakati Mungu anaweza kukutumia kama chombo chake cha kazi, kama kitu chake kilicho kisafi na kitakatifu, kama kitu chake cha kuokoa watu wake, hautaonekana ukiwa nomo, hautaonekana kana kwamba wewe uko timamu, utaonekana ukiwa mwenda wazimu. Kwa hivyo mama ya Yesu pamoja na baba yake wakaona kana kwamba mwanao, mtoto wao amekuwa mwenda wazimu, kwa sababu mahali ameingia katika nyumba, umati wa watu umejaa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umati wa watu umejaa mahali pale na hawamjui.
Yes.
Inyuĩ nĩ mũranjũĩ. Na no mwĩrire mũke. Na no mũrehire. Ũngĩhota atĩa gũthiĩ atĩa kwĩ mũndũ ũtoĩ? No ũthiĩ ũikare, no ũthiĩ ũiganĩre, no ũthiĩ ũkorwo. Bwana asifiwe. We ndũrona ta kũgũrũka. Hau. Kaũndũ we. Sasa angalia yule mama ametoka mpaka Ruiru. Akuje tu. Akuje. Kwa sababu kile kilicho tumwa cha kuokoa kinakuanga kama spark. Ishikae kila kachuma mahali popote kalioko, inafuruta ili kaokoe, katoke kwa mchanga, kaache kukanyanga kanyango kule chini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati Yesu aliingia pamoja na wanafunzi wake ndani ya nyumba, umati wa watu ukajaa ndani ya hiyo nyumba mpaka wakakosa mahali pa kukulia chakula.
Amen. Ndio. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ni nabii na alikuwa na kitu kizuri, Na alikuwa na uponyaji, na alikuwa na uhai, na alikuwa na maisha ya wale watu, wazee na wamama, hata vijana, hata wavulana na wasichana, na hata watoto, wakajaa katika ile nyumba.
Ndio. Ndio. Yes. Amen. Amen. Ndio.
Nao wazazi wake wakiwa mahali walioko, wakajua kabisa mtoto wetu ameshakuwa mwenda wazimu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa mama yangu akijua mahali niliyoko, si atasema mimi ni mwenda wazimu? Hajawahi nilete hapa. Anajua mimi sijui mtu hapa. Hata ndugu zangu na dada zangu wakijua. Unajua niliambia watoto wangu mimi naenda Thika. Naenda Thika. Wakaniambia. Unajua walistuka mpaka wakakaa. Kijana yule mdogo, sio mdogo kitinda mimba, ni mzee bwana. Naweza kukuambia mdogo uone kama ni mtoto. Alinyamaza, na wakati aliweza kusikia atanipigia simu, akaniambia, mama, ati unaenda? Nikamwambia, mimi naenda. Na sasa nyumbani unaacha. Wewe usijali, si ni vitu za kuisha. Nyumbani nitaikuacha, nitaenda. Sasa huko unaenda, unajua mtu? Sijui. Hakuna mtu unajua. Na unaenda kukaa wapi? Sasa hata wewe, hebu imagine. Unajua alikuwa anakosa maneno ya kuniuliza. Nikamwambia sana. Sasa we nyamaza kimya, utasikia. Akaniambia, Ngai mama, hii mimi sioni kama kuna fa. Unaenda mahali na hujui mtu, utaenda kukaa aje na utaenda. Nikamwambia we poa, mimi nimeitwa, kama we hujaitwa. Akaniambia Ngai, mimi sikusikia vizuri. Nikamwambia ni kuacha na waacha, kwa sababu aliona kana kwamba si kichwa yangu sio mzuri. Hata wewe unawezaje enda mahali na hujui mtu? Hujui mtu, unaweza enda aje? Hakuna mtu unajua. Ũgũthiĩ atĩa? Wathiĩ kũ? Wathiĩ kũrĩ ũ? Na wathiĩ kũhunjia ti atĩ ũrathiĩ, wathiĩ gũcera, no njoke njũrũre gũkũ njoke nyinũke. Wathiĩ kũhunjia na wathiĩ huduma, na huduma githĩ ti andũ. Ũgũthiĩ kũrutia kũ na ũgũthiĩ kwanjia kũ? Tiga ũguo ĩ, nyũmba ũĩ cirutagio kũ, ona kũrĩa ũrathiĩ nĩ ũĩ, ona bara. Lakini nĩ mũtirakorire njethete nyũmba na ngarĩha. Bwana asifiwe. Ndiposa wakati mwingine huwa tunaonekana kana kwamba sisi ni wenda wazimu, lakini ni kwa sababu sisi ni wachungaji na ni walinzi wa kondoo za zizi la Mwenyezi Mungu. Siwezi potea na Mungu hawezi akanikosea na nafasi iliyo yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Na siwezi nikakosa na nafasi ya makao.
Ndio.
Lazima atatumia kitu kimoja, lazima atatumia mtu mmoja, na atakuta kia nguvu amenikaribisha kwake.
Ndio. Amen.
Na ndiposa kwa nguvu mimi nilikuwa naenda niombe, nilikuwa nimetumwa niende nikaombe kwao, nilikuwa naenda kuomba mimi nirudi Naivasha. Lakini nikaambiwa hapa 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 hapa. Nikarudi Naivasha. Nikaambiwa siurudi.
Nikadhani ni matangi, kumbe ni kiganjo. Na sijui mtu kiganjo. Bwana asifiwe. Kwa sababu anataka tu tutii na tusikie sauti yake. Huko kwingine atafanya. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩkuagĩra mĩrigo, ti niĩ. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩkuagĩra mĩrigo na mũgetitikĩra na mũkerũmbũiya na mũkerĩithia ona mũgecaĩra ona mũkerĩrĩra mũkarega Ngai one handũ amũcugurĩkĩre. Niĩ no ũranjugurĩkĩire, no ũraheire, no nga ndamahoire, ta moriei kana ndamahoire mahe ha gũikara, ta moriei kana nĩ ndamerire. O enyewe makorire makĩnjĩra ni nyumbani, ngĩkora karumu itarĩtie itaugĩte thondekerwo handũ. Nĩndoĩ ikaraga gĩtĩ-inĩ gũgakĩa, no ngĩkora gatanda kega kabono, niĩ ndĩkomagĩra ngahurũka mĩnoga ĩrĩa ndauma nayo haha. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo ũmũthĩ mwĩ gũkũ tondũ nĩ gũtũmwo ndũmĩtwo nĩ ũndũ wanyu, na ti niĩ ndĩyethagĩra, ona ti ithuĩ twĩyethagĩra, ona ti ithuĩ twĩrũmbũyagia. Na nĩkĩo twakinya gũkũ wacera ndũnagĩa na thayũ rĩngĩ, onawe ũratuĩka kĩndũ kĩa wĩra wa Jehova. O mũndũ arakuithio mũrigo wake. Rĩu ndiũĩ ũcio ũngĩ agũkuithio ũrĩkũ. O mũndũ etĩkĩre gũkuithio mũrigo wake. Nĩkĩo wa Mwangi nginya we wĩra-inĩ ũrutaga wĩra ta mũgũrũki nĩgetha ũteng'ere. Handũ harute kahora ũrĩa arutaga na njaro agĩthimagĩra rũciũ ndakaheo gĩthimo kĩnene. Thaa ici arutaga ta mũgũrũki, ona ndaririkanaga rũciũ no ongererwo gĩthimo nĩ ũndũ wa kũrĩkia tene. Nĩkĩ? Tondũ nĩ arenda gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩa ĩna mũnabii wa Jehova, ĩrĩa ĩna maguta, ĩrĩa ĩna ũnene, ĩrĩa ĩkuĩte ũthamaki, ĩrĩa ĩiyũrĩtwo nĩ hinya umĩte matu-inĩ wa kũhonokania ona wa gũkũrana. Nake Ngai akaweza kushuka kwa haraka ili ajulishane ni nani ametuma na ametumana kwa sababu gani ya kuokoa maisha yako. Usikwame, usikatalie kwa miako, kwa mijengo, kwa miaka iliyoisha ukiwa vile ulivyo. Badilika, kwa sababu ule umati ulipokutana katika ile nyumba haukuwa umati wa bure ama kukutana kwa bure. Ikaendaje?
13. Nao walimu wa sheria waliokuwa wametoka Yerusalemu wakasema, ana Beelzebuli, tena anafukuza pepo kwa nguvu ya mkuu wa pepo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Vita imeanza kama yenye iko katika huu mji na itaanza, bado misingi haijatingizika, bado haijatingizika. Nimethingirika atia? Kwa sababu Yesu alipofika katika huo mji, kuna misingi ilitingizika, kuna misingi, kuna falme zilianza kuhangaishwa, wakaanza kusema Anahudumu kwa pepo, anawaponya kwa pepo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa roho chafu ya Yezebeli. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ndani ya Yesu hakukuwa hivyo. Hakukuwa na roho chafu ya pepo. Naye akajibu namna gani?
Hapo Yesu akawaita akawaambia kwa mifano, Shetani anawezaje kumfukuza shetani?
Bwana asifiwe. Shetani anaweza kumfukuza aje shetani? Pepo inaweza fukuza pepo nyingine aje? Haleluya. Ufalme huwa haujiinuki. Haleluya. Kwa hivyo kama ni pepo haiwezi inukia pepo. Kama ni shetani hawezi kujiinukia yeye shetani. Bwana asifiwe. Yesu akawauliza, akawaambia kwa mfano, shetani hawezi akainukia shetani. Kwani kuna shetani na shetani? Shetani ni shetani. Na anaweza inukia kazi zake aje? Anaweza haribu roho zake aje? Anaweza achilia moto wa kuchoma madhabahu zake aje? Hawezi. Bwana asifiwe. Lakini ilikuwa njia ya kukosesha watu wasijue haki na wasijue ukweli, na ili wazidi kudidimia katika ufalme wa giza, na wazidi kuishi katika maisha ya shida bila kukombolewa, na wakiishi wakiwa ndani ya ufalme wa shetani na mapepo zikiwasumbua. Hawakuwa wanataka wale watu wa Mungu waweze kuokolewa na hata kuponywa.
Ikiwa utawala mmoja umegawanyika makundi makundi yanayopigana, utawala huo hauwezi kudumu. Tena ikiwa jamaa moja imegawanyika makundi makundi yanayopigana, jamaa hiyo itaangamia. Ikiwa basi utawala wa shetani umegawanyika vikundi vikundi, hauwezi kudumu, bali utaangamia kabisa.
Bwana asifiwe. Ikiwa ufalme wa shetani umegawanyika vikundi vikundi, basi Apostle Mary ni kikundi kimoja, basi wewe ni kikundi kingine, kile ni kikundi kingine cha shetani. Bwana asifiwe. Haiwezi kudumu, haiwezi, utawala wake hauwezi faulu. Bwana asifiwe. Utaisha, kwa sababu kila kikundi kinapiga kile kingine, hicho kingine kinapiga. Kwa hivyo ufalme wa shetani wote ni kuisha, utaisha na usahulike.
Amen. Hakuna mtu awezaye kuivamia nyumba ya mtu mwenye nguvu na kumnyang'anya mali yake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu awezaye kuivamia nyumba ya mtu mwenye nguvu na kumnyang'anya mali yake.
Amen.
Labda amfunge kwa minyororo, labda amfunge kwa kamba, labda amfunge na amfungilie mahali ili aweze kunyakua zile vitu na zile mali atoroke nazo. Lakini kama hana uwezo wa kumfunga, hataweza kutoka na chochote katika hiyo nyumba. Hawezi ondoka na chochote katika hiyo nyumba. Mungu wetu akiwa mahali hapa, hata kana kwamba kunaweza ingia simba mkali namna gani mahali pale katika lile lango, hakuna kitu. Hiyo simba hata igurume kiwango gani, haina uwezo Kufungua kinywa ya kukukura na kukumaliza, haiwezi.
Amen. Ndio. Yes.
Mungu wetu akiwa upande wetu, Mungu akiwa pamoja na watu wake, Mungu akiwa pamoja nami, hakuna ufalme uwezaye kuondoa chochote kinachohusu mbingu.
Ndio.
Bwana asifiwe. Lazima mwenye nyumba atachunga vitu zake. Lazima mchungaji atachunga kondoo za Bwana, na hakuna hata mmoja itakakuliwa na simba hata kule jangwani. Hakuna, haiwezi. Ni kwa sababu itaokolewa na mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo shetani hataweza kunyang'anyana wala kuangamiza wala kuharibu wala kuiba wala kuangamiza.
Isipokuwa kwanza amemfunga huyo mtu mwenye nguvu, hapo ndipo atakapoweza kumnyang'anya mali yake. Kweli mwambieni, watu watasamehewa dhambi zao zote na kufuru zao zote, lakini anayesema mabaya dhidi ya Roho Mtakatifu hatasamehewa kamwe. Ana hatia ya dhambi ya milele. Yesu alisema hivyo kwa sababu walikuwa wanasema ana pepo mchafu. Maana yake Yesu na ndugu zake walifika hapo, wakasimama nje, wakampelekea ujumbe kumuita. Umati wa watu ulikuwa umekaa hapo kumzunguka. Basi watu wakamwambia, mama yako na ndugu zako wako nje, wanataka kukuona. Yesu akawaambia, mama yangu na ndugu zangu ni kina nani? Hapo akawatazama watu waliokuwa wamemzunguka akasema, tazameni, hawa ndiyo mama yangu na ndugu zangu. Mtu yeyote anayefanya anayotaka Mungu, huyo ndiye kaka yangu na dada yangu na mama yangu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu hata kama aliitwa na wazazi wake wakiona kana kwamba amekuwa mwenda wazimu. Just imagine walipotumana wakiwa nje, kwa sababu hawakuweza kuingia, hakuenenda. Aliwauliza, dada yangu na ndugu zangu na wazazi wangu ni kina nani? Akawatazama kama vile ninavyowatazama. Akawaambia, mama yangu na baba yangu na dada zangu na kaka zangu ni wale wanaotimiza kile baba yangu anachotaka. Hao ndio mama yangu na baba yangu na dada zangu na ndugu zangu. Bwana asifiwe. Ikiwa mtafanya kama vile Mungu atakavyo, ikiwa mtaenenda kama vile Mungu atakavyo, ikiwa mtatenda yale Mungu ayatakavyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyinyi ndio ndugu zangu na dada zangu na mama yangu na baba zangu.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutapelekana safari moja na tutafika kwa Baba pamoja.
Amen.
Ni kwa sababu Yesu alitambua mzazi wa dunia asipotenda kadri na mapenzi ya Bwana, sio mama yake, sio baba yake. Mtoto wangu asipotenda kadri na mapenzi ya Bwana, sio mtoto wangu. Mtoto wangu ni yule atendaye kama vile baba yangu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Nuranyita mwana wakwa ni ũrĩa ũngĩka ona ũrĩa ũngĩrũmĩrĩra na ũrĩa ũngĩnyita ona ũngĩnyiha na athĩke ta ũrĩa Ngai endete. Ũcio nĩwe mwana wakwa. Ũguo rĩngĩ na rĩngĩ no ũkore ngĩkĩra mwana wene makĩria Kana ngĩita maithori makĩria ma ũrĩa ingĩita nĩ ũndũ wa mwana wakwa. Nĩkĩ? Tondũ ũcio nĩwe mwana wakwa angĩka ũrĩa baba endete. No ũtuĩke mwana wakwa ũngĩka ũrĩa Ngai Ithe witũ endete. No ũtuĩke mũrũ wa maitũ ũngĩka ũrĩa Ithe witũ endete. Ngai akumio. No tũtwane rũgendo, no tũthiĩ kũraya, no tuone magegania, no tũrathimwo, no tũteterwo, no tũcirĩrĩrwo, no tũrũĩrĩrwo, no tũrĩrĩrwo.
Amen. Amen. Ndio. Yes.
Jesu no aite maithori, Apostle no aite maithori maingĩ agĩkũrĩrĩra ona gũkĩra ũrĩa angĩrĩra mũrũ wa nyina kana mwarĩ wa nyina.
Ndio. Hey.
Ngai akumio. Angĩkorwo ndekĩte ta ũrĩa wendo wa Ngai ũtariĩ. Jesu akumio. Ũguo agĩikara na andũ arĩa hakuondoka miongoni mwa wale watu waliyekubali kumfuata, lakini wazazi wake wamekuja kumtafuta kwa sababu amekuwa mwenda wazimu. Hawajakuja wasikize kile anachosema.
Amen.
Hawajakuja kutafuta uponyaji.
Ndio.
Hawajakuja kutafuta mafundisho anayofundisha, lakini walikuwa wamemfuata kwa sababu wamejua ametoroka, sasa amekuwa mwenda wazimu. Bwana asifiwe. Wale watakayejua sio mwenda wazimu, kwa sababu wameshapokea uponyaji na amani na furaha, hao ndio ndugu na wazazi wangu. Bwana asifiwe.
Amen. Imeishia hapo.
Imeishia hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo naomba mioyo yetu ikakubali kufanyika mioyo ya watoto wa Mungu, na mkifanya na kutenda na mkienenda na kupitia katika njia zilizo za uadilifu, zilizo za utakatifu, zilizo za mapenzi ya Bwana.
Amen.
Bwana asifiwe. Vita sio vyako, maisha hayo sio yako, ina mwenyewe. Itashughulikiwa, itapiganiwa, utaokolewa, utakombolewa, utafunguliwa. Kutabadilika giza iliyoishi na kudumu. Unapozidi kukaa katika njia za uadilifu, hautaiona, itabaki hadithi, utabaki ushuhuda. Ni kwa sababu gani? Mungu atakalia kiti katika nyumba yako. Mungu atatawala katika maisha yako, kwa sababu umeitwa mwana, kwa sababu umeonekana wewe ni kondoo la zizi lake Mwenyezi Mungu. Acheni tuwe kondoo za zizi la Mwenyezi Mungu. Acheni tuwe kondoo za malisho ya Baba yetu, kwa sababu tukijilisha ama tukilishwa na kile kilichotulisha, tutazidi kukufa na kuangamia. Shida na taabu zitazidi kuwa mablangeti ya kufunika maisha yetu na kutuzingira.
Amen.
Bwana asifiwe. Minyororo hukatika katika utakatifu, vifungo hukatika katika.
Amen.
Mimi hata sifai kushinda nikisema nimekufungua, pokea pepo toka, nimekatakata, nimeharibu. No! Utakatifu, nguvu za Bwana huwa zinashuka na kukatakata na kuharibu na kukuacha huru na kukuweka huru. Acheni mbingu lituweke huru. Acheni nguvu za msalaba zituweke huru.
Amen. Amen.
Nguvu za Kalvari zishuke na kutawala zaidi na zaidi na zaidi katika jina la Yesu.
Ndio. Yes. Amen. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Na ili tupokee amani ambaye hatujawahi kuwa nayo na hatujawahi ipata.
Ndio. Amen. Amen.
Na ili kilio chetu kiondoke na kutupiliwa mbali.
Ndio. Yes. Amen.
Lakini lazima uangalie kama kuna jambo lingine zaidi, kwa sababu labda Wasera alikuwa anataabika na kuteseka zaidi na zaidi kwa sababu alikuwa amekataa kufanyika chombo ili watu wa Mungu waokolewe. Ulikuwa umekataa kuwa daraja, ulikuwa umekataa kuwa njia. Sasa ungeteseka zaidi na ungeumia zaidi. Kuanzia sasa unaweza kuta maisha yako sio mazito kama vile yalivyo. Unaweza kuta maisha yako haung'eng'ani kama vile ulikuwa unang'eng'ana. Bwana asifiwe. Wakati tumekuwa kile Mungu anachotaka na tumetumika kama vile Mungu anavyotaka, hatung'eng'ani katika kula na kunywa kwetu na katika kutafuta baraka zetu. Huwa tunatumika naye Mungu anatumika katika njia zetu na maisha yetu. Si kila mtu awe chombo cha kazi iliyo njema. Twi hamwe na mutigetikie tutagitiro na mutigokorwo na mutigotwika. Kazi yako isiwe ni kukuja kukaa chini tu. Niĩ ndihingagĩrĩria iheo na niĩ ndirigagĩrĩria mũndũ arutĩre Ngai wĩra. Bwana asifiwe. Ũguo ndũngiuga nĩ apostle ũkũrigĩrĩtie ũrute kĩ? Ũngĩenda njikare thĩ haha ũhunjie, niĩ no ngũikara no hunjie. Bwana asifiwe. Bora nduĩrie kana nĩ kũnina ũkũnina kanitha kana wĩ wa gwaka na kũũrũgamia. Haleluya. Ũguo thiaga ngĩcekaga o iheo kĩheo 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 ngakĩrũgamia harĩa kĩagĩrĩire, o mũndũ ngamũrũgamia harĩa agĩrĩire. Bwana asifiwe. Nigetha ukona gĩa kũrĩhwo, ukona mũcara. Bwana asifiwe. Kwa sababu nikiheberia yote utalipwa nini? Labda wewe ni mchungaji, labda wewe ni mhubiri. Basi kama utapata na nafasi ya kuhubiri, hata sana ukiniambia ni mimi nitahubiri, mimi nitakuja nikae hapa na nikwambie hubiri, nisikize vile unavyohubiri, nisikie kana kwamba nijue vile nitaendelea kukulea na kukutengeneza. Bwana asifiwe. Haleluya. Nimelea wengi na hata wengine wameshaenda na kunipiga na mawe, lakini wako katika level ya kimataifa. Hata wengine walikuja wakiwa hawajui ni waimbaji, lakini saa hii ni waimbaji wa kimataifa. Bwana asifiwe. Nimewalea kutoka pale chini. Wengine walikuja wakiwa wamefunika mablanketi za kifo, wangekuwa wamelala kaburini zamani, lakini nikaingilia na Mungu wangu nikawatoa kwenye kifo na mauti. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kubali nilee kipawa chako, kubali nifungulishe kipawa chako, kubali kufanyika kile unachostahili kufanyika, kwa sababu tena sio kuokoka tu, lazima ujijue, kwa sababu kama utaketi chini na ufanye kile umefanywa na Mungu na ufanyiki, bado vita yako na Mungu itazidi kuwaka na utaona kana kwamba hakuna Mungu. Bado shida na taabu hazitaisha, zitakuwa zikiwaka moto kwako. Kwa hivyo utatafuta nguvu ambazo ziko na apostle utazikosa. Lakini sio kusema hakuna nguvu za kukuokoa. Kuna jambo haujatenda, kuna jambo haujaacha, kuna njia haujapitia. Haleluya. Kuna vile haujafanyika. Haleluya. Ili kilio chako kinyamazishwe, ufanyike mfalme hapa duniani, ufanyike chombo cha dhamana hapa duniani. Sianze kufanyika, sianze kukata kauli, sianze kusema, sianze kusema sasa nimeamua nitafanyika kile Mungu alichoniumba nifanyike na niwe, nifike level ambaye ninafaa kufika. Kama ni uimbaji, utoke uimbaji pale chini uwe level ya juu. Ati utainithĩtie Niĩ ndingĩigua na igũrũ rĩtingĩũkĩrĩria gĩtĩ. Nĩ gũthiaga ũguo. No mũbange raini haha na ngorwo ngĩrwo ng'ania atekũinithia, ng'ania atekũinithia, kĩgoco gĩtirĩikarĩra gĩtĩ, gĩtingĩtĩkĩrĩka, tondũ nĩwe mũraika wa Ngai aharũrũkire thĩinĩ wake. Ũguo nginya arĩinithia noguo kĩgoco kĩrĩambata, na ithuĩ tũcainĩrwo na tũrathimwo. Ndũrĩ wona kĩndũ gĩ cama ta kũruta wĩra ũracainĩrwo, ta kũruta wĩra nginya ũcainĩrwo, ta kwĩrutanĩria nginya saini igũrũ rĩgekĩra. Bwana asifiwe. Hiyo kazi inakuanga tamu sana. Na wakati tumefanya kazi kama kanisa na ninaambiwa nimeweka sahihi ya kazi njema ambaye mumetoa, nasikianga siku hiyo nimekula nyama. Niki kĩngĩ mũndũ ateriga, niki kĩngĩ mũndũ atonaga na ihenya, nĩ rĩu nyama ndiũĩ kĩrĩa ciehakire, ndiũĩ kĩrĩa ciehakire, kwa sababu wakati mwingine tunakulanga kila siku, lakini bado nasema kama nimekula nyama. Bwana asifiwe. Fanyika, fanya, kuwa, tenda, pitia kwenye njia iliyo straight line, straight line. Sikudanganyi, magonjwa kwako utayasikia kiwa hadithi. Twĩ hamwe, mĩrimũ ĩkũmwo tondũ nĩ ĩkũmagwo, mathĩna makũmwo tondũ nĩ makũmagwo. No nĩ warĩma mũgũnda wa Ngai, ukiulima mpaka uishe kwekwe, mpaka uishe makwekwe yaishe. Wacirũ wĩrĩga thibitarĩ rĩ? Wĩrĩga gũtwara mwana thibitarĩ rĩ? Mwaka ũrĩkũ? Ndangĩririkana. Nĩkĩ? Tondũ nĩetĩkĩrire gũtuĩka kĩndũ kĩa wĩra, atuĩke no hĩndĩ atatuĩkĩte atũraga ahũragĩra mam angai angai angai, ngamwĩra haya, na ndakora nĩ wĩra ũtarutĩte ngwĩraga haya, na ndingĩhoya, ĩ ndingĩhoya, ema tũrĩkũ ngũhenie niĩ okorwo ndigwĩka ũndũ ndiĩkaga, ndigũtindaga ngĩkwĩra nĩ ngwĩka. Hatirĩ bata wa gũkũgereria shortcut, ngwĩraga aha aha, oh. Na tondũ nĩ ũranjĩra rĩ, na guona rĩ, nĩ ũrekire, nĩ ũrahingirie, ũrutĩte wĩra ũrĩkũ Ngai agakena nĩgetha ũnjĩre ndĩmũhoyaga niĩ mwana. Fanya hivi vile Mungu anataka ili mtoto apokee uponyaji. Wewe yugithia ameni hau mũno ũgĩ. Na ũremi nĩguo wĩna mũingĩ. Reke ngwĩre, rega kũigua gũkamatwo, tanakamatwo kamatwo rĩ, ũkuga pu, ũkũruta nyoi. Fanya kila Mungu anataka, fanyike kile Mungu anataka, na ili mbingu lako lifunguke liwe wazi kama nyota, liangae zaidi ya nyota za mbinguni. Bwana asifiwe. Fanya kile Mungu anataka, kuwa kile Mungu anachotaka. Utigũtindaga mĩhang'o mĩhang'o mĩhang'o, nĩ ũthire ongonoti, nĩ ũthire anga wĩnako, anga wĩna ikuru, anga mĩhang'o nĩ mĩhang'o nĩ mĩhang'o mĩhang'o, anga na kũu tikuo, anga nĩ na gũkũ, anga nĩ anga ũkũhang'ama, mũkũhang'ama mũthiũrũrũkie bũrũri na mũtione kawega ona karĩkũ. Gũkenia Ngai nĩ igongona, nake akena okagĩre gĩtĩ kĩa ũnene, ageta mũraika ũrĩa wagĩrĩire gũtũmwo, kamwĩra thiĩ ũndathimĩre ndungata ĩrĩa. Ikũrũka, ikũrũka, akanengerwo kĩrĩa ũkũbatarĩte, tondũ nĩ wahutia ngoro yake, tondũ nĩ ũhutĩtie ngoro yake. Ta rĩu tareke ngwĩre, Eterera, nĩ ũraigua mũrurumo ngĩũka kũruta ciama, ngĩraha ciama cia maũndũ marĩa ndĩraigua mũripuko pua pua, ciama iria cikũringĩka. Nĩkĩ? Kwa sababu nimeshakubali kuwa chombo cha kazi ya Bwana. Nimesimama katika pengo ili Mungu aweze kujitukuza na kujidhihirisha. Ndũkĩreke cikĩripũka onawe ũripũkĩrwo nĩgetha wone rwĩmbo rwa gũkiria thĩ na gũkiria gwa Caitani ona kwĩra andũ ya na tondũ marakĩenda kũmenya Ngai na ciama rĩ, mũtikĩreke ciĩkĩke nĩgetha andũ mamenye kwĩna Ngai wa Isiraeli na ithuĩ tũmũgoce. Saa hii niseme wiki kuanzia kesho tuna crusade. Waimbaji wako wapi? Waimbaji tutawatoa wapi? Nisipokondesha ndĩkĩmakombore aini. Nĩ mũĩ ndĩmũiyĩre thiri. Nĩ mũrona ũrĩa aini marakua? Nĩ mũrona ũrĩa aini marakua? Na manjigua no wega nĩ tondũ wa kwendia kĩheo kĩa Jehova Ngai. Gĩtiendagio. Wakĩendia iherithia rĩa Ngai ũrĩeterere. Na mũndũ akuaga gĩkuũ gĩa thoni na gĩterĩgĩrĩirwo tondũ kĩheo kĩa Ngai gĩtiendagio. Nĩ kuonjorithio kĩonjorithagia, gĩkahonia irĩndĩ na ndũrĩrĩ na gĩkarehe baida wĩra-inĩ wa Ngai. Ũmũthĩ ũyũ ndenda aini no ndĩmakomborire, ndĩmarĩhe moke magemie igongona. Ngai e gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene na nĩwe ũheanĩte kĩheo rĩ, araigua atĩa? Na aheanĩte tũhũ na ithuĩ tũheane tũhũ. Araigua atĩa? Mambo bado, mambo bado. Kũrĩ ũrĩa wothe ũkũrega gwĩka ũrĩa igũrũ rĩendete, no egũcaya na arĩre na agirĩke. No wona twahingia ta ũrĩa Ngai endete, nĩ gĩkeno na thayũ na kĩrathimo. Athĩnjĩri Ngai, anabii, atũmwo ona Kristo, tũtige gũthahia kĩgongona, tũtige gũthũkia harĩa hatheru a Jehova Ngai. Mama matũhatũkanĩirie mai ma ngui, ma nyau, ma ndũ, ma wakarurĩ, ma mothe tũtũkũyania kĩgongona. Mũtararĩko ũrĩa ũrakinya matu-inĩ nĩ wa kĩndũ kĩbuthu, ti wa kanitha wa Jesu, ti wa kanitha wa Roho Mũtheru, tondũ tũrenda gũkenio ona kũhenio, na maheni nĩ marĩ na mũico, no ũhoro wa ma na wĩtĩkio no thingu nĩ igatũũra tene na tene. Niĩ ma kaba tu ngĩhunjĩria andũ atatũ, no ndikarũgame haha nĩgetha ngũkenie na ngũhenie. Ndigagũtwara kũndũ niĩ ti ningakũhe muoyo kana mũcara, kwĩna ũrĩa ũkaheana. No ndakũrĩithia na karũthanju wega, ndũrĩ ng'ondu itigathiĩ mũgũnda, ndũrĩ itikagwe rũĩ, ndũrĩ itikagwe iria-inĩ, ndũrĩ itikaingĩre irima. Mũrĩithi nĩ agakena wona ciainũka. Wĩra wakwa nĩ wa gũkũrĩithia, nawe itua nĩ rĩaku rĩa gũtua kana nĩ ũkũrĩithĩka kana nĩ ũgũikara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Faida nĩ yaku ti yakwa, gĩkeno nĩ gĩakwa ingĩgakuona bũrũri-inĩ wa muoyo, ingĩgakuona mũtĩ-inĩ wa muoyo. Nĩngakena hamwe na Jesu, nĩngakena ndona magetha nĩ mainũka, ndona ciothe nĩ ciaumĩra gĩthaka-inĩ, nĩngakena nĩ ũndũ ũndĩragia na ruo rũingĩ. Nĩngakena ingĩgakuona, tondũ ndũkona kĩgwatio, ona ũngĩũka ũmũthĩ ũthiĩ, nĩ ndakwĩra mehia ti mũrata. Matũmĩte bũrũri ũcae, matũmĩte tũkinye harĩa tũrĩ.
Imesababisha siku ya leo nchi ya Kenya sio kama nchi, ni kama magofu, ni kama mahame, mahali palipo kwisha watu. Wakati wa leo ni zaidi ya wakati wa Sodoma na Gomora. Tumetenda zaidi kuliko wakati wa Sodoma. Wale watu hawakutumaniwa manabii, wale watu hawakuwa na walimu, hawakuwa na watu wa kuwakanya na kuwafundisha na kuwabadilisha. Na hata kama ningekuweko ningeambia Mungu asimalize Sodoma na Gomora kwa sababu hawakuwa na watu wa kuwahubiria. Lakini Kenya imepuuza na imekataa. Furaha ni kwa yule tu atakayebadilisha mawazo yake na moyo wake. Kuna hatari, kuna kifo, kuna kilio, kuna mabaya yamejaa. Mutikwete, mutikwete nĩ gũgũkuo. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa kũrega kũigua Ngai, nĩ ũndũ wa kũrega gwathĩkĩra Ngai, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩtwo bũrũri-inĩ ũyũ me magigi nĩ athĩnjĩri Ngai, nĩ anabii, nĩ atũmwo, nĩ arĩa maretanio na rĩtwa rĩa Ngai, ona athamaki, ona anene a thĩ ĩyo, othe maiguithĩtie ngoro ya Ngai ũru. Tũgarũrũkei, nĩ tũgarũrũkei. Ndĩrahoya Ngai ahe mbeca njĩke crusade, nginyĩrie andũ a bũrũri ũhoro, njoke ndũgame jukwaa-inĩ, njoe guoko na igũrũ hoere bũrũri, thaithanĩre bũrũri, ndore kana Ngai nĩekũigua tha nĩ ũndũ wa ũru ũrĩa wĩ mbere, nĩ ũndũ wa thĩna mũnene ũrĩa ũrorete gũka, nĩ ũndũ wa kĩeha kĩnene kĩrĩa kĩrorete kũnyita ngoro citũ, nĩ ũndũ wa mĩnyamaro mĩingĩ ĩroretwo nĩ kũnyamarwo nĩ ciana cia ciana cianyu, ciana cia ciana cianyu, mĩnyamaro ĩrĩa ĩrorete kura ta mbura. Ta gĩtare we ũrĩa kũhana, ta gĩtare mwana waku ĩ agĩkinyanĩra gũgũkorwo kũhana atĩa, ĩ mwana wake gũgakorwo kũhana atĩa, na ti kwagĩra kũragĩra, nĩ gũthũka kũrathũka, tondũ matukũ ma mũthia nĩ makuhĩrĩirie, tondũ matukũ ma mũico nĩ makuhĩrĩirie. Twathoma maandĩko na nĩkĩo Ngai areketie ndũmĩrĩri yake nĩgetha andũ merire to matukũ makirie gũthira. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega mũkĩgarũrũka, mnapobadilika, mnapobadilisha maidi yako, tabia zako, mienendo yako, matendo yako, badilisha. Mungu akubariki na kutende mema. Kama kuna watu ambayo wanahitaji maombi, wanaweza kuja hapa mbele.